Ali, kwema?
Bana, kwema kabisa.
Mambo yanasemaje?
Namshukuru Mungu niko sawa sawa.
Nimefurahi bwana kukuona, lakini poleni kwa kuweza kwa msiba. Tunaona mmepatwa msiba, mchezaji wenu Kibu Denis kwa kuondokewa na baba yake mzazi. Pengine tuambie nyinyi kama Simba sasa kitu gani ambacho mnaweza kusema kuhusiana na msiba huo? Mchezaji wenu amepata, yupo tayari ameshawasili kule kwao ama yupo wapi sasa?
Kwanza tunampa pole mchezaji Kibu Denis Prosper kwa kuondokewa na baba yake mzazi mzee Dennis Prosper ambaye kiuhalisia anakuwa ni baba yetu. Tunampa pole, tunafahamu umuhimu wa mzazi, umuhimu wa baba katika maisha yetu, lakini muda ukifika haina kipingamizi, ni kazi yake, ni kazi yake Mola. Simba Sports Club kuanzia kwa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports, management, benchi la ufundi, wachezaji na wanachama pamoja na washabiki, tunaungana na familia ya Kibu kwenye kipindi hiki kigumu. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu yeye na ndugu zake wote waweze kuvuka salama kwenye kipindi hiki na aweze kurejea katika maisha yake kama kawaida ya kuitumikia klabu yake ya Simba. Lakini nichukue nafasi hii kuwaomba mashabiki wa Simba hasa wa mkoa wa Kigoma kujitokeza kwa wingi kumfariji na kumpa pole mwenzetu katika msiba huu mzito, na punde si punde tutatoa taarifa ratiba nzima ya mazishi pamoja na msiba wapi hasa ulipo. Lakini tayari Kibu mwenyewe ameshawasili Kigoma tangu juzi, kwa sababu alienda baada ya taarifa kwamba mzee wake amezidiwa. Kwa hiyo alifika Kigoma tangu juzi na sasa yupo huko akiendelea na taratibu nyingine.
Tuambie sasa hali ya kikosi cha Simba Sports Club, namna ambavyo kinaendelea vipi, tayari kishaingia kambini, kwa sababu kuna michezo ya kimataifa ambayo inafuata hapo. Pengine hali ya kikosi, wachezaji gani ambao mnaweza mkawa mnawakosa, mnawamisi kwa maana majeraha au matatizo ya kifamilia ambavyo kama mmekuta hivyo Kibu?
Baada ya mchezo wetu na JKT Tanzania kumpelekea moto JKT Tanzania pale nyumbani kwao Meja Isamuhyo na kuondoka na alama tatu, tukawapa wachezaji wetu mapumziko kidogo. Siku ya Jumapili wakapumzika, wakarelax, kupumzisha mwili na akili, kazi kubwa ya kucheza na Wajeda wale. Jumatatu tena wakaendelea kupumzika, kula raha za jiji, na jana leo Jumanne wamerejea rasmi katika uwanja wa mazoezi pale Mo Simba Arena kwa ajili ya kuanza programu ya mazoezi na maandalizi kuelekea mechi yetu ya Ligi ya Mabingwa Afrika ambayo itapigwa mwishoni mwa mwezi huu wa 11. Wachezaji wote ambao hawapo kwenye majukumu ya timu ya taifa wote wameshawasili katika uwanja wa mazoezi, na wale wachache takriban 6-7 hivi ambao wana majukumu ya timu ya taifa wenyewe wameshaondoka kwenda kwenye majukumu yao, na hawa wengine wameamkia katika uwanja wa Mo Simba Arena kwa ajili ya kuanza mipango sasa ya kuelekea kwenye mechi yetu dhidi ya Petro Atletico ya Angola.
Ndio. Tumeshazoea mara kadhaa katika michuano hii ya kimataifa ligi ya mabingwa inapoelekea, Simba mnatangaza uzi mpya kuelekea kwenye michuano hiyo. Kwa msimu huu vipi, tutarajie kuona jezi za kimataifa tena mkizitoa ama utaratibu ukoje mpaka sasa?
Jezi za kimataifa punde zitazinduliwa. Hivi sasa tumeshaanza mchakato kwa wale wote ambao wana mpango wa kununua kwa bei ya jumla na kuuza kwa rejareja, basi wanaweza wakaweka oda kwa ajili ya kununua jezi zao kwa bei ya jumla. Hata wewe kwenye duka lako lile la Chumvi ya Mawe Shop unaweza ukachukua jezi zako na ukawauzia wana Simba. Kwa wale wote ambao wanataka kununua jezi wafuate mchakato huo. Namba za simu zipo kwenye ukurasa wetu wa mitandao ya Simba Sports, na jezi zenyewe Zitazinduliwa hivi punde mara baada ya watu kuwa wameshaweka oda za kutosha, kila mtu akalipia fedha yake, jezi itazinduliwa. Nachoweza kuwahakikishia wanasimba, jezi ambayo itakwenda kuzinduliwa ya kimataifa ya Simba Sports Club
Eh? Ah.
ni jezi ya kiwango cha hali ya juu mno.
Eh?
Ni jezi ambayo sisi wanasimba hatujawahi kuiona katika maisha yetu.
Mm.
Ni jezi ambayo imetamalaki ubora wa hali ya juu sana. Ni jezi yenye hadhi yenyewe ya kimataifa. Ukiangalia hii itakuwa ni jezi ya tatu Simba kuitoa. Tumekuwa na jezi ya pre-season ambayo wachezaji wetu walivaa wakati tupo kwenye maandalizi ya msimu pale Messi, ikawa gumzo sana, yani ikaleta vita, tunataka hiyo, tunataka hiyo, wakiamini ya kwamba hiyo ndiyo jezi bora kuliko zote.
Ikawa gumzo sana hiyo.
Lakini Jayrutty akafanya unyama wa kutisha, jezi ya ligi akaleta kufuru ya hatari vibaya mno. Mpaka leo wanasimba tunavaa tunang'aa vibaya mno mitaani, kila mtu akasema
Eh?
hii ndio jezi sasa.
Itafika kwenye viwango hivyo, manake kasha set standard ya juu. Unajua ukipata A labda ya 99, watu wanatarajia upate 100, sio 84.
Sasa hii ya kimataifa, chukua ile ya pre-season, chukua na hii ya ligi, jumlisha, so jumlisha, zidisha, ndo unakuja kupata jezi ya kimataifa.
Eh. Eh? Eh.
Hapa tunazungumzia ubora wa jezi yenyewe kwa maana ya quality.
Eh.
Hapa tunazungumzia ubora wa kitambaa grade A.
Material.
Sisi Jayrutty anatuvalisha grade A. Anayovaa Manchester City kitambaa chake ndicho tunavaa Simba Sports Club. Wanachovaa Bayern Munich ndiyo tunavaa Simba Sports Club. Wanachovaa Arsenal ndicho tunavaa Simba Sports Club. Grade A ya material ndiyo tunavaa sisi, ndio inakwenda kuonekana hapo kwenye jezi ya kimataifa. Lakini tatu, mchoro wake, namna ambavyo maua, mchoro, jinsi ambavyo imetengenezwa.
Mbona kama unaanza kutoa siri mapema? Kumbe kuna michoro? Eh?
Sasa chukua jezi ya pre-season, chukua na jezi ya ligi kuu, zidisha, ndo unakuja kupata jezi ya kimataifa. Kwa hiyo punde itazinduliwa kwa sababu mechi ni mwishoni mwa mwezi huu. Kwa hiyo jezi inabidi izinduliwe mapema hapo, watu wanunue, ili siku ya mchezo kila mwana Simba aje akiwa amevaa jezi mpya, jezi ya kimataifa, na itakuwa ni jezi ya standard ya hali ya juu sana, jezi ambayo mimi naweza nikakuvuta wewe Isaya Dede, nikakuvuta kwa mfano umekaa Mwenge, nikakuvuta mpaka nikafika Posta bila jezi kutatuka wala kuachia nyuzi hata moja.
Ah. Eh? Ah, semaje?
Nakwambia standard hiyo ndiyo ambayo jezi inakwenda kuvaa kwenye mechi zetu za kimataifa, jezi ambayo haipauki. Unajua sisi tumeanza kuvaa jezi tangu mwezi wa 8, huu ni mwezi wa 11, lakini kila ukikutana na mwana Simba kavaa jezi ya Simba utafikiri ndo amevaa kwa mara ya kwanza au kama kainunua jana.
Mm. Kama kaimenya jana. Mm.
Namna hata yani si wanasemaga kuna sabuni za magadi, wanasemaga kuna maji yanapausha nguo, kuna maji ya chumvi.
Yeah. Maji ya chumvi.
Sasa hayo maji ya chumvi ukifulia jezi yetu ya Simba bado haipauki. Maji ya magadi ukifulia jezi yetu ya Simba haipauki. Unajua wale watu wa Shinyanga, Simiyu, Lamadi, Lalago kwenda mpaka Bariadi wanakunywa maji ya magadi, meno yanabadilika.
Yanabadilika.
Sasa yale maji ya kuunguza meno hayana uwezo wa kupausha jezi ya Simba Sports Club tunaokwenda kuvaa kwenye michuano ya kimataifa.
Yanaungua. Eh.
Ni jezi ya maana kweli kweli. Na tusiandikie mate. Muda si mrefu watu wataiona hiyo jezi.
Mbona mnawapelekea moto wenzenu namna hii?
Na mimi nitoe tangazo moja. Kama huna uhakika wa kuvuka hatua ya makundi, usitengeneze jezi ya kimataifa.
Mm? Yaani kama hapo robo finali ile kukanyaga sasa.
Yaani kama huna uwezo wa kuvuka hatua ya makundi, wewe vaa tu jezi zako za ligi, hizo hizo zinakutosha.
Eh.
Usisumbuke kutengeneza jezi ya kimataifa.
Eh.
Waachie nyinyi.
Watuachie sisi ambao tuna uhakika wa kuvuka
Hapo nyinyi mnapenda kujitenga tenga kama special hivi, mmebaki Benjamini bwana.
Sisi ni special, sio kama special. Sisi hatufanani na yote Tanzania hii.
Kwa nataka niseme nyinyi ni special.
Sisi ni special, sisi ni wa kipekee. Sisi kila kitu chetu ni tofauti na wengine. Basi ndio hivyo, tuko wote nchi moja hapa. Nani asipaga bongo bahati mbaya? Nani yule?
Nani?
Msanii fulani nani?
Tuko Bongo bahati mbaya.
Nani Young D, bongo bahati mbaya.
Kuna Young Dee nafikiri naye anasemaga.
Lakini sisi ni watu wa mbali, sisi ni watu wa dunia nyingine. Ndio maana vitu vyetu tofauti tofauti na watu wengine. Hatuchangamani sisi.
Bwana, mimi nataka unitoe shaka, maanake nimeona kuna nani mkutano mkuu utafanyika Novemba 30. Lakini siku ya hiyo Novemba 30 nadhani kama kuna mechi na Stade Malien kama sitakuwa sijakosea. Ikawa inanichanganya kwa sababu mkutano mkuu ni jambo kubwa sana ambalo wanachama wanakuja kupata ile haki yao ya kikatiba kwa mujibu wa klabu yenu.
Yeah.
Inakuwaje sasa hiyo? Mnaweza kujigawanya vipi katika siku hiyo, au utaahirishwa mkutano usogezwe mbele ili kupisha mechi?
Mkutano mkuu ni wa kikatiba na unapangwa kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo tarehe 30 ndivyo katiba inavyoelekeza. Kwa hiyo huwezi kupeleka mbele zaidi na huwezi kwa sababu unakuwa umekiuka katiba. Na mechi ni jambo la ratiba ambayo inapangwa na wakubwa wetu CAF. Kwa hiyo na yenyewe vile vile huwezi kuitingisha. Nini cha kufanya? Vitu vyote hivyo ni muhimu. Na hii Simba ni taasisi. Taasisi huwa ina uwezo wa kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja na vyote vikaenda sawa sawa. Kwa hiyo siku hiyo ya tarehe 30 ya mwezi huu wa 11 kutakuwa na mkutano mkuu ambao utafanyika bila mashaka ya aina yoyote, na baadaye kutakuwa kuna mechi ya hatua makundi ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Stade Malien. Kwa hiyo katika taasisi yetu ya Simba wapo watu ambao watasafiri kwenda Mali kwenda kusimamia na kuongoza hii mechi, mambo yaende vizuri, na kuna watu ndani ya Simba watabaki kwa ajili ya kusimamia na kuongoza mkutano, mambo yaende vizuri. Kwa upande wa wanachama ambao ndio washiriki wakuu katika mkutano huo, mkutano utaanza asubuhi mpaka majira ya saa 6 saa 7 pale tunakuwa tumeshamaliza mkutano, tunaondoka kwenda nyumbani kwenda kuangalia timu yetu ikicheza mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo hakuna kitakachokuwa kimeharibika, kila kitu kitakwenda vizuri. Mimi rai yangu nikizungumza kwa niaba ya mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu, nichukue nafasi hii kuwaalika wanachama wa Simba Sports Club kwenye mkutano wetu, waje tujadili mambo muhimu yanayohusu klabu yetu pendwa ya Simba Sports Club. Watu huwa wanazungumza huku, huyu kazungumza kule, kazungumza pale, kazungumza kule, lakini chombo rasmi cha kimaamuzi, chombo rasmi cha kuzungumza, kujadili, kupanga na kuratibu mipango ya Simba Sports Club ni mkutano mkuu. Kwa hiyo hapa wanasimba tunakutana kwenye chombo chetu rasmi kwenda kujadili maendeleo na mipango ya timu yetu. Kwa hiyo mwanasimba yoyote mwanachama ahakikishe hakosi mkutano huu ambao ni haki yake kikatiba kushiriki katika mkutano huu. Lakini kama haitoshi, anakuja kutoa maoni, mapendekezo, madukuduku, mwenye swali na mwenye kutaka kufahamu maendeleo ya timu yake anayapata kupitia mkutano mkuu wa klabu yetu. Kwa hiyo wale wote ambao wana dhamira ya kuhudhuria mkutano huu walipie kadi zao ili wapate ithibati ya kushiriki mkutano huu.
Bwana, juzi nimekutazama pale Meja Isamuhyo kati bwana, chini ya hii timu yanayosema ya meneja mkuu Pantev, hujakaa chini dakika zote 90. Nataka unipe siri kwa nini hakukaa, lakini pia ni kama kocha huyu bwana, watu wameonekana kuwachanganya sana watu wengi. Kikosi kinatajwa, Jean Charles Ahoua yuko nje, Elie Mpanzu Kibisawala yuko nje, unamwona Morris Abraham yuko nje, Jonathan Sowah yuko nje, Selemani Mwalimu. Kasema hii Simba mbona kama ina miaka ya mbele.
Zile ni mbinu za kivita. Kwanza lazima utambue kitu kimoja.
Hivi sasa Simba tuna kikosi kipana sana. Yaani kama umeshawahi kusikia kikosi kipana, basi ile kipana yenyewe ndio sisi Simba Sports Club. Tuna timu tatu ndani ya kikosi chetu, na chochote kitakachoanza hapo kina uwezo wa kufanya maajabu makubwa. Kwa mwalimu tu mwenyewe anaangalia mechi hii nianze na nani ama ni nani nimpumzishe. Kwa mechi ile alianza na wale ambao wameanza nao na wakafanya vizuri kwa uwezo wao. Baadaye akaja akabadilisha akaingiza wengine na wenyewe wakafanya vizuri kwa upande wao, na hatimaye tukafanikiwa kupata ushindi wa mabao 2-1. Inachanganya wapinzani. Simba hii ambayo inaanza kikosi Ahoua yuko nje, unajiuliza aliyechukua nafasi ya Ahoua atakuwa ni mtu gani huyo? Simba inaanza Josh nani Mpanzu Volcano yuko nje, unajiuliza nani huyu ameziba nafasi ya Volcano? Simba inaanza Morris Abraham yuko nje, unapata mashaka. Kwa hiyo hiyo ndio ikupe taswira ya kwamba Simba msimu huu tuna kikosi cha mauaji kweli kweli. Lakini hawa ambao wewe unaona wanafanya maajabu hivi sasa, nikwambie tu ya kwamba bado kuna wachezaji wengine hatujaanza kuwatumia na wenyewe ni moto kweli kweli. Muda wao ukifika, wakipata nafasi huko tunakoelekea itakuwa Bajaber bado hajatumika, Semfuko Charles bado hajatumika, Vedastus bado hajatumika.
Kama nani hao?
Kaka.
Mna hatari. Mnashinda huku mnapata furaha. Kuna wengine manake tunaambia bwana sasa hivi wanashinda lakini hawapati furaha.
Kwanza katika ligi ya Tanzania Simba ndo timu pekee ambayo hatuchechemei. Wengine wote wanachechemea. Kwa Simba Sports Club sisi mwendo wetu umenyooka, ni dozi dozi dozi. Na Simba ndo timu pekee ambayo tumeshinda michezo yote mitatu ya mwanzo. Wengine wote huyo mara ameshinda, mara sare, mara kafungwa. Yaani ile sijui ile mwendo kama mlevi, mara kanyuka, mara kajikwaa, mara kakaa, mara kalala, ndo anakwenda hivyo. Lakini kwa Simba Sports Club mwendo wetu umenyooka namna hii. Tunakwenda, tunapasua watu, tunachukua alama tatu, tunaondoka namna hii.
Inatoa ishara gani hiyo?
Ni ishara ya kwamba msimu huu tuko vizuri sana. Lakini haitufanyi turinge, tunaringa lakini haturingi sana.
Mnalika kwa machale.
Kwa sababu ndio kwanza tumecheza mechi tatu, bado mechi 27, bado kuna wapinzani wengi wagumu wako mbele yetu. Kwa hiyo tuna viziana, lakini yote kwa yote inatupa sisi matumaini makubwa ya kwamba msimu huu tuna timu bora sana, msimu huu tuna kikosi kizuri sana, na ukiona timu yoyote inaongoza ligi Tanzania hii, basi jua Simba na kiporo.
Simba na kiporo. Ndio maana sasa hivi wapo juu.
Ndio maana unaona mtu yuko juu, lakini tukitai kila mtu akacheza mechi 4 ama kila mtu akacheza mechi 3, Simba anakuwa yuko on top pale.
Neno la kumwambia Babu Saka?
Kafanyaje? Kafanyaje?
Chochote tu cha kumwambia, ushauri.
Unajua mimi waga sishauri watu. Sababu sijui anahitaji nini kwenye maisha yake. Ila mimi kitu ambacho huwa nakifanya ni kuombea watu mabaya. Mimi ushauri sikupi.
Kwa hiyo
Sababu sijui, yani mimi maisha yako wewe sijui umekuja kufanya kitu gani mjini hapa, alafu nikushauri. Mimi nakuombea tu mabaya. Ndo mimi huyo.
Bwana shukrani.
Asante sana bana.
Sakata hiyo. Tupige chap chap hiyo.
Bana fasta fasta.
Fresh eh? Fresh. Nipige link kidogo. Fresh. Bana, pisha mbele hapo pasha kwa kubaya, muda mchache unalia huku unasimulia. Bana, kutoka ofisi za klabu ya Simba Sports Club nipo na Ahmed Ally, semaji la Kafu. Bwana Ahmed, wewe ni mtu makini sana. Mimi nataka nifahamu ushawahi kuonga?
Kuhonga?
Kuonga baba.
Sasa
Kabla hujaoa. Tunazungumzia kuanzia nyuma huko.
Sasa unaachaje kuhonga bana? Sio kuhonga, kuhudumia.
Kuhudumia.
Lazima kaka.
Sasa kuhudumia, labda mfano ulikuwa na mademu wanne, kwa hiyo ulikuwa unahudumia wote.
Si
Ishawahi kukukuta hiyo una mademu zaidi ya wanne na unahudumia wote?
20,000 20,000 80,000.
Ah, yaani nasema wewe kwenye nyakati zako kabla sasa hujaoa, unajua upo depo. Ushawahi kumiliki labda wanawake hata wanne watano kwa nyakati moja?
Sikumbuki. Ila mimi ni mtu mwadilifu sana.
Lakini kuonga
Mi mmoja huyo huyo mmoja.
kuonga
Kuhonga sana kaka. Kuhonga sana. Huwezi kutoboa town hapa bila kuhonga. Ushindani ni mkali mno.
Ndio.
Lazima umwage hela kaka.
Mwenyewe anakuwa anakwambia au ile tu wewe mwenyewe unajiongeza bwana?
Ziko za aina mbili. Kuna ile mwenyewe tu umejiongeza, umeingia zako kwenye simu, umemrushia ka 20,000. Hey, jamani asante.
Na kuna ile ya kupigwa sasa ile.
Alafu utasikia yani wewe very gentleman. Hata usubiri kuombwa. Afu na ile ya kuomba yeye mwenyewe sasa zile. Zote.
Ile ya kuomba inaumiza.
Unatoa tu lakini unatoa.
Bwana mimi hapa kodi imeisha.
Unatoa tu, haina shida.
Ulishawahi kuonga kwa kumlipia kodi yani labda?
Kodi una support tu kidogo.
Unasema
Bana shilingi ngapi hapa? Anadaiwa 700,000, basi chukua 200,000. 500,000 naenda akachukua kwa mwingine.
Ndio. Lakini unamruhusu kabisa. Awe mtu bingwa. Hutaki kujitesa. Mnashare maumivu.
Sasa je.
Sasa Ahmed, wewe umesoma bwana shule za Kiislamu Kilinjiko. Shule ambayo mimi kasoma mdogo wangu imenyooka.
Sana sana.
Ukasoma MUM.
Ndio.
Na kipindi hicho na kuangalia kulikuwa na midfield mmoja anaitwa Mablock, ana matege hivi anacheza sana mpira. Mimi si nyuma ya MUM pale kwetu nilikuwa nakutazama. Kipindi kile sheria iko straight sana. Hivi umesoma kipindi kile mnachunguzwa mpaka mtaani mnafuatiliwa una mwanamke au una mwanamke?
Ndio hicho hicho.
Ulisoma ile?
Nimesoma kipindi hicho.
Nyakati ile ngumu. Ukufukuzwa kweli?
Nifukuzwa lakini sio kwa kesi ya nani.
Ulifukuzwa kwa sababu gani?
Sio kwa kesi ya mademu, sio kesi za ni kesi za wanaharakati.
Za madaraka. Maana hiyo ndio ilikuwa dhambi kubwa ya kwanza.
Mwaka wa mwisho kabisa.
Ndio. Kwa faida ya watazamaji pale, kwa sababu umesoma hizo, mimi nataka uniambie kifungu haya kimoja cha Qur'an tukufu alafu na maana yake.
Dede bwana.
Madrasa si ipo hapo?
Imejaa, imejaa.
Ndio kimoja yani kile ambacho kinaweza kikawagea watu matumaini.
Matumaini gani sasa?
Hayo yote tu ya maisha haya.
Au nitaji haya ambayo
Haya yote unajua wewe na uieleze kidogo tu.
vijana wengi wanaipenda, wanaume wengi wanaipenda ya wake wanne.
Hataja tu hiyo.
Ile wake wanne hatari ile. Sasa ukitaka kumshtua mkeo isome some ile nyumbani ile.
Nyumbani kwa sauti.
Sasa
Sasa ndio ipe sasa kama kwenye Qur'an unaisomaje hapo ile siku?
utasikia tu mshonyo. Juzuu msafu wote umeshika hapo tu.
Ndio umeshika hapo tu.
Na unajitingisha namna.
Sema huyo lazima akae, ukimtuma nenda hivi kama mliluniana mwenye lazima aende.
Kwanza ajiulize huyu anataka kuoa, mbona yeye anarudia sana? Kama hujakalili una play kwenye simu. Mbona anarudia sana yaya? Kwa anakuwa anaishi na yeye kwa timing. Alafu ikitokea labda Jumatano umevaa kanzu. Sasa ndio maana alikuwa anasoma ile aya enda kuoa leo nini? Kanzu gani ya Jumatano?
Haya inaitwaje?
Ile aya asemaje? Fankihu ma la tabalaka minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa wa in khiftum, mpaka hapo maana yake shafika. Oweni katika wale mnaowapenda wanawake. Fankihu, oweni katika wale mnaopenda wanawake, mathna wa thulatha, wawili, watatu au wanne. Ikitokea umeshindwa sana, basi mmoja.
Kama ulivyoshindwa wewe sasa hivi.
Mimi tena nashaurisha mpira kwa kipa saizi, mke wangu mmoja tu.
Ndio. Una bajaji yako. Katika bajaji yako tayari una abiria watatu tuseme, bajaji maki wanakaa watu wanne labda na kwa dereva ukichukua.
Kuna nafasi moja. Una watu wanne wapo kituoni na mvua inanyesha kubwa. Unatakiwa mpakie huyo mmoja. Watu hao mimi nakutajia. Unaondoka na nani katika watu hao ambao nakutajia?
Taja.
Yuko hapo Ashimu Ibwe, yuko hapo Masanza, yuko hapo Alikamwe na Zaka za Kazi. Unatakiwa umchukue mmoja kwenye bajaji yako, mvua inanyesha na hapo kituoni. Nafasi ni moja. Unaondoka na nani hapo?
Na waacha wote.
Kwa nini unawaacha wote?
Sitaki mazoea.
Hautaki mazoea.
Naacha wote hapa kaka.
Kwanza unawasalimia kwanza kituoni, unawapungia alafu
Sisi bajaji nafungua kale kanani kale. Si bajaji kale kapazia kale.
kama kapazia.
Alafu nawapongea mkono mimi na nyoka.
Una roho ngumu.
Ndio ubaya ubwela.
Ndio ubaya ubwela huo. Hutaki mazoea. Mita 100 wakae.
Wa huko wa huko.
Bwana, mimi nakushukuru sana bwana Ahmed Ally.
Asante sana ndugu yangu.
Shukrani.
Fresh.